Tunashangaa mno, tunaambiwa mtu kasali usiku kucha mpaka kumekucha, Allahu akbar, kunaadhiniwa alfajiri, tunashangaa mno. Lakini zilipokuja hizi simu za Android na mambo ya tawasulu lijtimai, sote tunafahamu kwamba hayo mambo yana ukweli, kwa sababu unaweza ukaiinamia simu kuanzia usiku baada ya isha, ukishtuka Allahu akbar, as-salatu khairun minan naum, kumekucha, kumekucha, ndio na imekukuta katika tawasulu lijtimai. Ukitoka Facebook unaingia Instagram, unaingia huku kwenye magroup hayo, unaingia kwenye kila uwanja mpaka kuna kucha. Hapo inakuijia ile kwamba kweli watu walikuwa wanaweza wakaunganisha udhu wa isha pamoja na sala ya alfajiri. Wakati unapitwa, wakati unatupwa, wakati unafujwa, lakini katika mambo ambayo si ya kheri. Uradi huu kama ulikuwa hujui dua hii, hebu sasa ilete. Huna dhambi wewe, zipo nyingi. Sasa ukileta, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, muhiyat ank, unafutiwa mi'atu sayyi'a, madhambi 100 kila ukisema maneno hayo, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kisha unaandikiwa thawabu 100, kisha inakuwa kinga na shetani. Leo nyumba zetu hizi asiye na shetani mmoja huyo basi ndo amebahatika, wenzake wana wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne, wana majina chungu zima. Hizi dua kama tunazileta kila wakati, Mtume anakuambia kanat lahu hirzan min ash-shaytan, inakuwa ni hirz. Hirzi maana yake kinga, ngao ya shetani. Acha mara nyingine, pumzika na mambo ya simu hizo, pumzika na mambo ya upuuzi yanayokuwa katika maisha yako. Lete adhkari za usiku na asubuhi, asubuhi na mchana, upate kujifunza mengi na upate mambo ya kheri. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha.